Huyu bwana Yusuf Abdi bado tumzungumzia nani? Ni mtu hana shukrani na neema Allah subhanahu wa ta'ala alizompa, na ni kitu kibaya sana ukasimama katika khutba ya Jumaa na kuelekeza watu katika kudharau neema za Allah alizowapa. Hebu nipe audio namba 6. Sikilizeni asema nini.
Waislamu watu wamejipanga. Watu waishi mpaka nilijiambia nafsi yangu ukisoma ile Qur'an Mwenyezi Mungu asema fala yaghurrannaka wala yaghurrannaka alhayatu ad-dunya fala yaghurrannaka usighurike na maisha ya dunia. Maisha ya dunia ni yale. Hii ni kaburi ndogo hapa, hizi nikatunkufa, kusubiri kuzikwa tu. Hapa si maisha hapa. Utaghurika na nini hapa? Watu wana maisha. Ndio Mungu hutahadharisha watu usighurike na yale maisha, sababu waishi yale maisha. Si tunkufa tughurika na nini?
Asema hapa tunapoishi sisi, hapa hiyo wasifu wa Amerika, na nataka muelewe kwenda Houston. Houston iko mahali kule, sijui angepelekwa kule north kule. Jua kama kusema huyu ampelekwa Majengo, hakupelekwa Nyali kule kwingine. Sio mafahamu unazungumza nini? Ha? Ufataha uyuna ushafadik. Kafungua macho akaona jogoo, kila kitu kama jogoo. Tutapumua hapa Mombasa jamani? Hatuna raha. Amerika kuna hivi, hakadha allamatni Amerika, sijui hadha litaallamtu fi Amerika, khutba sijui ngapi, asifu wa Marekani tu. Sasa katika hali ya kuwasifu akasema sisi tuna maisha hapa. Hata ile aya pia haiwezi kutabikishwa kwa mfano kwa watu wa hapa, sio mfano fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Alikuwa yataka hiyo aya, ameitafuta hivi, wacha twende tukombe, tutaisema Kiswahili, akaitia Kiswahili twende mbele. Lakini Allah amemfedhesha. Kwani niwaulize, hii aya ilivyoshuka masahaba walikuwa matajiri? Ni mwajua hali walioishi masahaba? Si mtume wetu sallallahu alaihi wasallam haipiti siku mbili isipokuwa atalala na njaa, lakini ateremshwa aya fala taghurrannakum alhayatud dunya. Si masahaba walikuwa ashabu sufa na wapi? Hawakuwa. Kwa hivyo hii aya imeshuka kwa ajili ya matajiri peke yake, maskini hawana neema. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wallahi hatuko kaburini sisi. Sisi leo tuishi kwenye neema. Sasa hivi tunavyozungumza kuna nchi za mwagika barafu, watamani lau kama watalipata ile joto sisi tunalo, hawalipati. Na baridi yetu nini? Baridi yetu sahali, alhamdulillah. Twala, twashiba, tuna amani, alhamdulillah. Mwataka nini? Kuna watu leo vita, watamani, mtu atamani ale mkate akiwa yuko salama, atamani lau kama atakula mkate, hawezi kuula kwa ile hofu aliyokuwa nao. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, we shukuru kile Allah alichokupa, Allah atakuzidishia. Wala in kafartum inna adhabi la shadid. Usikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Nakumbuka hadithi ya Mtume sallam, qaida, ishi nayo maisha yako hutokuwa hivi. Huu ni ushamba huu. Wewe enda mahali ukirudi hapa basi watu waishi nini hapa? Hapa tuishi nini? Maisha haya sijui nini. Na mbona huondoki? Uko humu humu tu. Wafanya nini huku kwenye kaburi? Si uende ukaishi kwenye ardhi huko juu ya ardhi. Watu wako kaburini huko wasema hivyo. Undhuru ila man huwa asfala minkum. Katika hii dunia jicho lako litizame walioko chini yako. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, usitizame walio juu. Fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum. Hutodharau neema za Allah ukiangalia walioko chini yako. Shida yako wewe sijui wawaelekeza watu vipi. Ikiwa wewe wasimama usiwaelekeza watu katika kumshukuru Allah kwa neema alizowapa, Wewe waambia watu nyinyi mwaishi maisha gani haya? Hata ile aya pia haingiani kwenu. Nyinyi mwaishi maisha gani? Hata ile aya ile haingii kwenu. Jamaa wapenda dunia hawa. Alafu kuna neema kubwa kama neema ya Uislamu jamani. Si Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake, la tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alhayati ad-dunya linaftinahum fi. Akamwelekeza asiwatizame kufaru na neema Allah alizowapa. Ile ni fitna Allah amewapa na mtihani, na ndio maangamivu kwao. Usiwatizame wala wasikughuri wale. Fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Kwa mtu yoyote hiyo, hata wewe na mimi pia, afya umepewa na nini umepewa, usije ukajisahau ukasahau kuwa kuna kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio wengi katika watu wanavyoishi, na ndio yule khatibu kila kitoka msikitini, siku hizi kuna yale magari wayatengeza, ingawa si sawa kufanya ile shiar kama ya manasara, lakini kuna magari yale ya kubeba maiti yale watu wamejitolea. Khatibu kila akitoka nje ya msikiti aona gari la muelekea khatibu huyo. Hani bwana, vipi bwana, kila siku ile gari mwalieka hapa mbele bwana, ukitoka wewe badala kwenda kula ufikiria kufa. Si ndio? Akthiru dhikra hadhi min ladhati akhi, si ndio hivyo Mtume salama alituambia. Alafu kumbuka aya, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Usiishi na hasad bwana. Allah ndiye aliyegawa kwa hikma kubwa sana. Lakini hii ndiyo hali ya huyu bwana Yusuf Abdu. Mtaka kumjua katika tabia zake ni hizi. Haoni kuwa hapa anapoishi aishi kwenye neema. Ye aona hapa yuko katika dhiki kubwa kabisa. Na ana tabia ya kudharau sana Waislamu, haswa akizungumza hizi nchi zilizoendelea za kufaru. Nipe audio namba 7 tafadhali.
Nikisema amani nasema amani bimaana al-kalima. Amani, utulivu wa mwanadamu kwenye maisha yake. Usiniletee falsafa, lakini amani muhimu shekhe ni ya takwa. Mimi siko huko. Alhamdulillah, wenye takwa tuko wengi, tuko Yaman twasota. Wenye takwa tuko wengi Lebanon twasota. Tuko Iraq wenye takwa twasota. Tuko sehemu nyingi, tuko Syria wenye imani ya la ilaha illallah twasota. Kwa sababu ule utulivu uliokusudia Mungu wa nafsi yako si wa dunia peke yake, wa dunia na akhera. Wale waliomwamini Mungu wasiomshirikisha Mungu, ulaika lahumul amn dakhili. Hadha sahih.
Msikia? Wako wengi wenye uchamungu Yemen kule wasota. Wapi kuna amani? Amerika. Mimi niliposikia maneno haya yake nikaingia kwenye internet katafuta kukoje kule Amerika. Ha. Yaani ukiangalia ihsaiyati ya wanawake wanaonajisiwa ni wengi kweli kweli kwa mwezi. Ukiangalia dhulma inayofanywa dhidi ya watu weusi ndani ya Amerika haisemeki wazi wazi. Ukija ukiangalia watu wangapi hufa katika kila jisali moja kwa kuuawa haisemeki. Magenge yaliyoko kule ya kuiba kwa mabavu na nini na zile magangster wale hayasemeki. Sasa jamani, wewe ukienda kule kwani watu watakupeleka pale pabaya? Hata ukija Mombasa hapa hatukupeleki Kisauni. Tutakupeleka baharini, tutakupeleka Fort Jesus pale kidogo kaangalie. Na tukiona wale jamaa waja wale wakali kwanza sijui wakali kwanza, tukutia ndani ya gari, tunasema hakuna kitu hapa, salama tu. Sasa wewe ulifanywa hivyo, hatuweka gari lako kioo akiibiwi. Hata hapa Ghufedi nje pia ukiweka gari lako hapa nje hauibiwi, kiweka hapo utatoka salama. Ndio nini sasa? Hiyo yaweza kukupelekea wewe ukadharau Waislamu, ukaambiwa tena usiniletee falsafa hapa, Sijui alladhina amanu, hii falsafa. Allahu almusta'an. Lakini nyi wenyewe mmemsikia kwa maneno yake. Hivi ndivyo anavyozungumza. Ndio maana nikawauliza, huyu angelikuwa yutoa khutba na masahaba wasikiliza akazungumza maneno haya, atahukumiwa vipi? Mimi sina jawabu, utajibu mwenyewe. Nipe audio inayofuata ya nambari 8, msikilize Sheikh Al-Fauzan asema nini. Nitafanya tarjama kidogo tu. Ataulizwa swali Sheikh Al-Fauzan, sikiliza jawabu lake.
أحسن الله إليكم صاحب الفضيلة. وهذا السائل يقول: من قال إن الكفار أفضل من المسلمين،
من قال
من قال إن الكفار أفضل من المسلمين من ناحية التربية والتنظيم والتخطيط، وقام بازدراء المسلمين وانتقاصهم من غير حب للكفار، فما حكمه؟
ما يقول أنهم أفضل من المسلمين إلا وهو يحبهم، ما يقول أن الكفار أفضل من المسلمين إلا وهو يحبهم ويشيد بهم ويعجب بهم، يخشى عليه من الردة. نعم، قد يكون المسلمين قصروا في بعض الأمور، وهذا واقع، إن المسلمين قصروا في الأمور التي يجب عليهم أن يهتموا بها، هذا شيء واقع ما نجحده. وأن الكفار سبقوا إلى الصناعات وإلى الاختراعات وإلى تنظيم أمور دنياهم، ما في شك إنهم برزوا في هذه الأمور، لكن لا يقتضي هذا أنهم أفضل من المسلمين أبدا. المسلمون أفضل من الكفار مهما كان عند المسلمين من نقص، فإن عندهم الإسلام وأولئك عندهم الكفر، فالمسلمون أفضل من الكفار على كل حال. نعم.
Nasema hii fatwa Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala, aulizwa kuhusu yule ambaye awaboresha kufar juu ya Uislamu katika mambo ya maendeleo na mipangilio bila ya kuwapenda. Akasema katika maana ya maneno yake kuwa haiwezekani kuwa awasifu kisha hawapendi, mpaka akasema yukhsha alayhi mimadha arridda, aogopewa mtu kama huyo asije akaritadi, wal iyadhu billah. Na huyu bwana kuna maneno sasa hivi, kwa sababu ya wakati nitapeleka haraka yasikilizwe, wallahi hatari sana. Azungumza maneno ya hatari, yani mpaka waweza kujiuliza huyu jamaa nani? Lakini huyu bado tujiuliza nani Yusuf Abdi. Msikizeni, hebu nipe audio ya namba 9 akiwa afanya istiza na sunna.
Hivi inavyofanywa sivyo, fanyeni vile mnavyoona nyinyi ifaavyo mfanye, lakini nyinyi ni mahodari tu wa kuangalia pale mambo yanapofanywa muanze kukosoa. Kwanza venue haramu, kwa sababu ilikuwa ni israfu nyingi. Pili, wazungumzaji walikuwa ni wanaume, haramu. Tatu, ilikuwa kuna anashid ndani, haramu. Nne, yani hawana wao muda wa kusema tutaeka X kwenye hili lote, twawalika sisi wiki ijayo tuna yetu, njoni muone ile ya Mtume Muhammad, mtutandikie makaranda na minazi na mchanga, manake nyinyi ndio mwenyeelewa dini vizuri sana.
Msikie vizuri. Huyu bwana alikuwa atoa muhadhara. Hii mimi imenishtua kweli. Alikuwa atoa muhadhara mbele ya kina mama na hakuna hijab. Ndio muhadhara huko kwenye YouTube pia. Alafu mimi nashindwa na yule cameraman yule. Cameraman hakutosheka yeye kumvuta yule muhadhara, aigeuze ile kamera kwa wale akina mama, na hawakuvaa wengine niqab. Kwa hivyo wavutwa wale wanawake. Kama wewe ulimpeleka mke wako, shauri yako, tushamuona. Utafanyaje sasa? Si ndio iko pale? Samahani, ndio ilivyo. Si kwa kutaka, lakini wewe waangalia wataka kumjibu huyu bwana, mara onyesha imegeuzwa akina mama wale wavutwa. Kuna faida gani? Kuna faida gani katika hili? Sasa sisi ilikuwa hatujui hata kama muhadhara wafanywa. Wallahi ukweli hatujui kama Sheikh Abu Hashim alikuwa wajua. Lakini yeye akasema hawa wapinga, sijui mpingwa lini, lakini kinasema hawa wapinga. Na hivi ndivyo walivyo watu wa batili. Yeye ataka huruma ya wale wasikilizaji. Asema kazi yao wao kupinga tu. Hatujajua kama mafanya balaa hizo. Sasa hii ndio tupinga kwa sababu tushajua. Kisha akasema watasema hivi venue haram kwa sababu imfanya sijui na mapesa mingi. Yani ile holi ni haram kukodisha. Nani alisema maneno haya?
Twajuaje mumpewa bure ile sehemu ama mlipishwa ama nani atasema tu haram? Tatu sijui mbili, akaweka vile vitu alivyoviweka haram. Kisha akasema fanyeni yenu. Hii pigeni X kisha nyinyi mfanye yenu. Mwanzo nataka nimwambie kitu. Si lazima watu watangaze ujue wafanya. Alhamdulillah salafiyin kuna durus miaka zaendelea za akina mama. Miaka pale Masjid Yusuf Polytechnic pale. Miaka akina mama pale wamekuja, wengine wanaanza qaida washahifadhi juzu 5, juzu 10, wenye zaidi ya hapo. Hakuna hata siku moja mtu asema vuta video sifanya nini, na kuna pazia na wasoma akina mama. Wale mnaoona wapika wale, kuna akina mama wapika kule, njoo wewe ukose qaida, wewe utafanywa nini? Utakosolewa na mtu mzima, nyanya atakukosoa. Wasoma kila wiki siku 4. Alhamdulillah wal fadl lillah wahdahu la sharika lah. Wala si kwa uwerevu wao, fadhila yote yarudi kwa Allah subhanahu. Alhamdulillah, hii ni neema. Wewe mwenyewe katika muhadhara wasema tu yatakaifanywe fanywe kila mara, kumbe ni mara moja kwa mwaka. Kelele kelele kwa kitu cha mara moja, si mara mbili kwa mwaka bana, mpaka mkodishe maholi na nini na maua na mimi hanjama na nini, kisha mkiingia mtu shambulie. Hapo mwisho sikize, nasema fanyeni yenu. Yetu ipi? Sikiliza.
Hawana wao muda wa kusema tutaweka X kwenye hili lote, twawaalika sisi wiki ijayo tuna yetu, njoni muone ile ya Mtume Muhammad, mtutandikie makaranda na minazi na mchanga, manake nyinyi ndio mwenyeelewa dini vizuri sana.
Yetu ya nani? Fanyeni yenu ya nani? Ya Mtume Muhammad. Mnasikia? Wallahi hili ndio liliniogopesha katika kila nilichokizungumza. Yani huyu afanye istihzaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala in sa'altahum la yaqulunna inma kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Hii ni katika ridda wal iyadhu billah. Wewe huogopi shekhe? Yani uzungumza usijue jamaa labda zimfyetuka kichwani ile chuki ulionao dhidi ya masalafi mpaka wafanye istihzaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu nyinyi wasikilizaji msijifanye mna ghera mpaka mtume wenu wafanywe istihzaa, munkatu nyinyi. Shekhe shekhe shekhe, mtu afanye istihzaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghera yenu iko wapi nyinyi Waislamu? Kesho ataitwa msikiti mwingine atoe hutuba bana, karibu bana shekhe, karibu, afanye istihzaa na Mtume Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fanyeni yenu ya Mtume Muhammad kutandika tandika magaranda sijui, yani Mtume Muhammad sallallahu ndo kazi yake kutandika magaranda sijui karanda nini hizo vitu sijui vituko gani hivyo. Hukuona mtu wa kutajwa isipokuwa Mtume Muhammad sallam, hakuna yote wa kutajwa Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mahizbi mteteni. Kuna wengine akinunuliwa tu mashini ya kutengeza juisi ya miwa atafanya mihadhara, ajifanya atetea kwa ajili ya mashini ya miwa, amuuza mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wengine wako hivyo. Wala haula wala quwwata illa billah. Wallahi mambo ya ajabu sana. Hao walioko naye hao hawamwambii kuwa hii si istihzai, hawamwambii hao. Hili lakini hili limefika mbali sana. Afanye istihzaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanyeni yenu ya Mtume Muhammad, tena ya Mtume Muhammad hiyo bila sallallahu alaihi wasallam, sio? Yani sisi ndio tufanye yetu alhamdulillah, lakini tushukuru pia tunasibishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni neema alhamdulillah. Lakini kwako sasa unaifanya istihza. Bado sikiliza hii nyingine namalizia.
Haya nilisema kwamba Mungu ametupa petroli, kuchimba hatujui. Sio kuchimba hatujui, tulijua kuna petroli. Hata wale waliokuja kutuambia kuna petroli hapa si sisi. Wewe huwezi kukaa na tende zako kule mwituni na ngamia shoka jua ndani ya ardhi kuna petroli. Kuna watu wasomi waligundua kuna petroli hapa. Ni mali hiyo, dhahabu nyeusi.
Kisha mkawa mkuitoa hamwezi, mkaja mkatolewa, mkawekewa na bei. Hii petroli hii haiuziki ila kwa dola. Mkishafanywa hivyo mtapelekwa tu vile wanavyotaka wao. Nendeni kulia mtakwenda, nendeni kushoto mtakwenda. Itabaki sisi tununue silaha kwao, tupigane sisi kwa sisi tu. Damu za mwagika Iraqi, damu za mwagika Filastini, damu za mwagika Syria. Wakati wa kupigwa adui, kukaa msikitini tukiomba dua, Allahumma dammirhum, amen. Maadui huwaponda kwa dua, sisi Waislamu kwa sisi kwa sisi hupondana kwa silaha. Sio kama mnielewa? Twenda kwao kununua silaha zao, manake vita vinavyoendelea katika dola zote huku kwetu, silaha zinazotumika si zetu, nzao. Lakini ikifika sasa vita baina sisi na wao, sisi kwenda msikitini tu kwa dua tu, na hakuna lolote mpaka leo. Na alhamdulillah Mungu hakukubali hizo dua pia. Manake Mungu angekubali hizo dua pia tungekuwa tushakufa sisi. Manake dua sisi tukiomba huomba kwa ubaya mno. Mungu amalize wote, Wamarekani wote na wanaowasaidia, na wa Canada na Wajerumani na watoto wao mayatima, wake zao wajane, asibaki hata mmoja. Uqtulhum badada wala tubqi. Haya, Mungu akubali dua, wafe wote. Tutapanda magari yapi sisi? Tutapanda magari yapi?
Na hiyo ni istihza na dua. Yani sisi tukitaka kuwaponda maadui tuingia msikitini, Allahumma damirum, amen. Alafu wale wafuasi maskini hawajui, juhala, wacheka ha ha ha. Wakati Mtume sana asema dua huwa al-ibada, hii dua ni ibada, dua ni ibada. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kwani si Nuh alayhi salatu wassalam aliyesema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara. Si dua ya Nuh alayhi salatu wassalam? Si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badr akaomba dua mpaka Abu Bakar kafa ya Rasulullah, Allah ashaitikia dua yako, anyanyua mikono aomba na Allah akamnusuru. Si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Ghazwatul Ahzab akamuomba Allah akamnusuru, akateremsha wanajeshi katika malaika na ikawa ni sababu ya kunusuriwa Waislamu. Leo tufanyiwe istihza sisi mpaka katika dua, ikiwa hatuna uwezo tumuomba Allah atunusuru. Ama si Allah alitufundisha sisi katika sura al-Baqara kusema anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Hasi maneno ya Allah. Na mwisho atakwambia nini? Alhamdulillah, pia zile dua zikubaliwe, maana zikubaliwa sisi tuomba vibaya. Na wakifa hawa wote hawa, kisha sisi pia tutakufa. Wewe wafa sana wewe. Do. Yani wewe huwezi kuishi bila makafiri wewe. Utakufa tu wewe. Sio? Hili neno alipenda sana. Wakifa sisi pia tutakufa. Wao ndo tutengezea ndege, tutakuwa tusafiri tena na ndege sasa. Tutarudi kwenye majahazi. Si wewe ndo wayajulia. Utarudi huko huko, utapata biashara. Utaki. Wallahi bado sijamaliza na wakati umesonga. Allahu musta'anu alayhi tuklan. Ikiwa kuna mtu aona nimetumia maneno makali, wallahi nimejizuia sana. Nimejizuia sana. Lakini ikifikia hali afanywe istihza mtume wetu, alafu sisi tusiwe wakali dhidi ya hilo, wallahi diatha itakuwa ni diatha dinia, udayuth wa kidini, na hilo jambo hatuwezi kulikubali. Mahizbi, mshikeni huyu chizi wenu, mshikeni vizuri, msimpe rungu, ataumiza watu. Wallahi huyu mtu huyu ni mtihani kwa umma watu wa Mombasa, huyu mtihani mkubwa sana. Ikiwa watu hawaoni, wamjue ni mtu wa aina gani. Na sisi bado hatujazungumza chochote kikubwa sana, bado kuna mengi mtakuja kuyasikia inshallah. Kesho tukutana tena inshallah taala. Na kila tunalizungumza biidhnillah tutaweka sauti yake, mumsikie mwenyewe, ye mwenyewe wasema. Isije kesho mtu akaja akasema kuwa amesingiziwa jambo.
Yeye mwenyewe yuwazungumza, afanya dharau na Mtume sallam, afanya dharau na watu wa sunna. Na kama nilivyotajia katika hii listi hapa ya leo, mimi sijamaliza. Sema kweli, mbakia nafikiri mbili kama moja. Moja. Nimbakia moja, lakini wakati umesonga sana. Naam. Aya. Tayib inshallah. Kwa hivyo tutasimamia hapa inshallah taala. Leo tumemzungumzia nani Yusuf Abdi. Tumemfahamu nani. Kesho inshallah maudhui itakuwa ni hatari ya bid'a. Sababu huyu bwana yuwajaribu kuwafanya watu waone bid'a ni kitu kidogo. Sio? Mpaka akasema hatukufahamu sisi maneno ya salaf. Hatukuyafahamu sisi maneno ya salaf waliposema albid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyah. Hatukuelewa. Tutaona kesho kama tumeelewa ama wewe umeelewa. Wewe basi wajishughulisha na elimu. Wallahi msema wenyewe usichuneneshe bwana. Watusemesha tu bure, lakini tutakuwekea wazi. Utajua kama tulikuwa tuelewa ama tuelewe tunachokizungumza. Kwa kesho tutazungumzia kuhusu hatari ya bid'a. Na huyu bwana anavyozifanya bid'a kwa kitu kidogo. Msijali, najua muongojea pale. Tofauti yetu kwenye maulidi na yatima, hiyo nina siku yake kando. Ni ipi tofauti yetu sisi na masufi? Kisha awatetee. Tutamwona kataweza kuwatetea. Hawasafishiki wale. Wale ni kama shimo la mavi, hawasafishiki kabisa, hata ukatumia reki pia hawasafishiki. Na mtakuja kuona nyinyi. Tataja mambo hapo kwenye vitabu vyao pia, wao hatutawadhulumu, hakuna mtu atadhulumiwa hapa biidhnillah. Hata masufi pia tukizungumza tutataja katika vitabu vyao moja baada ya jingine, na ni mengi, sijui kama tutaweza kuyamaliza kwa siku moja, lakini nitajaribu nifupishe fupishe. Sababu pengine yeye hajui, pengine tumchukulie husnul dhann, hajui kuwa tofauti ya masufi na watu wa sunna nini. Yaona maulidi na itimu, pamoja na haya si madogo, yaona ni haya mawili tu, ama yofanya kusudi. Akiongeza ongeza ongeza kunuti alfajiri, mjanja mjanja, ataumia ujanja ujanja vile. Ngoja wewe tutakukwachua biidhnillah. Nitasimama hapa wakati umesonga.
Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.